Wewe kwanza unatafuta ngozi ya kuvaa, unabandika sumari. Ukiona hivyo ujue tatizo lako una moyo wa njiani. Huna haraka kwa mambo yako ya msingi. Kama huna haraka kwa mambo ya msingi, je, mambo ya Mungu utakuwa nao na haraka? Namba tatu, namba nne, moyo wa njiani moyo namna gani? Ni aina ya mtu ama Mkristo ambaye hajaamua ya kwamba anamtaka Mungu au anataka vitu. Huo ni moyo wa njiani. Unakuja kanisani au umemfuata Mungu au umefuata ugonjwa upone maisha yaendelee. Unakuja kanisani au unaenda kanisani unamtaka Mungu au unataka tu mtu ainuke kukupa mtaji basi uendelee na maisha yako. Yaani hujajua unataka nini. Kwa hiyo Mungu anakupimia, anakuambia wewe tulia kwanza. Mwaka wa kwanza unaenda, mwaka wa pili unaenda, mwaka wa tatu unaenda. Yesu Kristo anasema sikukati tu. Moyo wa njiani. Haujaamua uende na Mungu, haujaamua utembee na Mungu, haujaamua umtumikie Mungu. Hebu jichunguze, moyo wako uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hapo huwezi kulaumu madhabahu, huwezi kulaumu watumishi wa Mungu, tatizo liko kwako. Ili Mungu afanye kazi na wewe, lazima moyo wako ubadilike. Lazima moyo wako ubadilike. Naongea na mtu mmoja mahala hapa. Naongea mtu mmoja mahala hapa. Namba tano, moyo wa njiani ni moyo wa namna gani? Ni aina ya mtu ambaye anataka miujiza, yuko tayari kutaka miujiza, lakini hayuko tayari kulipa gharama za huo muujiza. Hayuko tayari kufanyaje? Kulipa gharama za huo muujiza. Kwa hiyo Mungu anakuangalia tu, huyu anataka nimpe maisha mazuri, lakini kishampa maisha mazuri hata rudi tena. Mungu anataka kila siku uje kanisani, Mungu anataka kila siku mtumikie. Anaangalia, kwa hiyo anaacha tatizo kama liendelee. Mungu anaangalia moyo wako, haangalii nje kwako. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Mungu anaangalia moyo ili akufanikishe. Alisemaje? Sikiliza kwenye Biblia, Daudi kaka yake wakati anaenda kupigana, kaka yake akamwambia, wewe ondoka hapa, na ujua moyo wako ulivyo mbaya. Anamwambiaje kaka yake Eliabu? Anamwambia, na ujua moyo wako ulivyo mbaya, umeacha wale kondoo wachache, unakuja unataka uone watu wakipigana. Mungu anasemaje? Anamwambia Samueli, nimemuona mtumishi wangu, moyo wangu umependezwa naye. Mungu anaangalia nini? Anaangalia moyo. Angalia kama wanadamu wanafanyaje, wanapoangalia. Kwa hiyo ili Mungu abadilishe maisha yako, anaangalia moyo wako. Anza kubadilika leo moyoni mwako. Badilisha moyo wako, badilisha mtazamo wako. Kataa moyo wa mtihani, mtu wa Mungu. Kataa moyo wa mtihani. Sema nakataa moyo wa mtihani. Na utoa moyo wa mtihani. Sema Mungu, badilisha moyo wangu. Badilisha moyo wangu katika jina la Yesu. Sikiliza. Mungu ili afanye kazi na wewe, lazima na wewe uwe tayari kufanya kazi na yeye. Anayekufanyia kazi ni shetani tu. Lakini Mungu anataka fanyaje? Ufanye kazi na wewe. Nisomee Wakorintho wa kwanza 3 kule mstari wa 9. Ili Mungu afanye kazi na wewe, lazima wewe uwe tayari. Moyo wako lazima uwe tayari kufanya kazi na Mungu. Kama moyo wako hauko tayari kufanya kazi na Mungu, Mungu hawezi kufanya kazi na wewe. Kama moyo wako hauko tayari kubadilika, Mungu hawezi kubadilisha, atakuacha hivyo ulivyo. Kwa hiyo ni lazima moyo wako uwe tayari kubadilika ili kwamba afanye kazi na wewe. Hilo hitaji lako hawezi kulifanya. Nisomee.
Neno la Mungu linasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Anasema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Pamoja kwa maana yake nini? Ushirikiano. Si ndio maana yake? Si ndio maana yake? Pamoja ni nini? Ni ushirikiano. Kwa hiyo anasema sisi tu wafanyakazi pamoja na nani? Pamoja na Mungu. Ili Mungu afanye kazi na wewe, lazima uwe tayari kushirikiana naye.
Muda wako Mungu anauhitaji. Nguvu zako Mungu anauhitaji. Fedha zako Mungu anazihitaji. Fikra zako Mungu anahitaji. Mungu alikupa akili ili ujenge ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo vyote Mungu anavihitaji, anafanya kazi na wewe. Angalia wale watu ambao wanafanya kazi pamoja na Mungu, afu angalia maisha yao, ambao mioyo yao imekuwa tayari kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ni lazima ushiriki vitu vya Mungu. Namba 6, moyo wa njiani ni moyo wa namna gani? Moyo wa njiani ni moyo wa namna gani? Ni aina ya moyo ama ni aina ya watu ambao wana roho ya kutangatanga. Wana roho ya nini? Ya kutangatanga. Yaani ukijiona una tabia ya kutangatanga, mara leo umefanya kazi hii umeacha, kesho unafanya kazi hii umeacha, ndani yako una moyo wa njiani. Umeanzisha biashara hii umeacha, umeenda biashara hii umeacha, ndani yako una moyo, hata haijakaa vizuri umeshaiacha, una moyo wa njiani. Leo hii una rafiki huyu, mmeshagombana naye, kesho kutwa una rafiki huyu, mmeshagombana naye, kesho kutwa una rafiki mpya, ujue ndani yako una moyo wa njiani. Leo hii uko kanisa hili, kesho kutwa uko kanisa hili, kesho kutwa unajua kuna mtu mwingine saa 12 asubuhi yuko ibada fulani, saa 3 yuko ibada fulani, jioni yuko ibada fulani, ikifika saa 2 usiku anampigia mtumishi mwingine. Siku moja ashafanya ibada 4 kwa watu watatu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake nini? Shida sio kutafuta kile aina ya mtumishi, shida ni moyo wako. Shida ni nini? Moyo wako. Kataa moyo wa njiani, mtu wa Mungu. Sema nakataa moyo wa njiani. Nakataa moyo wa njiani. Nakataa moyo wa njiani katika jina la Yesu Kristo. Tatizo lingine la moyo wa njiani, andika hiyo namba ngapi? Japo iko kwenye pointi ndio nimeingia sasa hivi hapa. Tatizo lingine la moyo wa njiani ni aina ya moyo ambayo vitu vya thamani vinapita juu yako, watu wa muhimu wanapita juu yako, alafu wewe unajiona uko pale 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 pale. Maana yake ni nini? Yaani wewe unaona kwamba mtu ushauri alafu akafanikiwa, alafu wewe maisha yako yako vile vile ya dhiki, yako vile vile ya taabu. Hiyo ni nini? Huo ni moyo wa njiani. Unaona wenzako wanavyoendelea, unaona wenzako wanavyovuka, huo ni moyo wa njiani. Watu wanapita na magari mazuri, watu juu yako wanasherehekea ndoa juu yako, wanapita nini nini, wanaenda. Wewe uko pale pale, huo ni moyo wa njiani. Wewe una ndoa, una nini? Juu yako watu wanapitisha matofali ya kwenda kujenga, wewe uko pale pale. Sema nakataa moyo wa njiani. Sema nakataa moyo wa njiani katika jina la Yesu. Namba 2, ni kwa nini maisha yako hayabadiliki? Bado tuko kwenye moyo, moyo wa mwamba, moyo wa jiwe. Luka, huu ndio moyo wa jiwe. Luka 8 ule mstari wa 13 pale. Luka 8 mstari wa 13 anasema, na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea hilo neno kwa furaha, na hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, wakati wa kujaribiwa hujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni moyo wa mwamba. Huu ni nini? Ni moyo wa mwamba. Anasema na wale wenye mwamba ndio wale ambao wasikiapo ulipokea hilo neno kwa furaha. Yaani ukitoka hapa unasema somo lilikuwa zuri, neno lilikuwa zuri, ibada ilikuwa nzuri, unapokea kwa furaha. Kumbe neno limeanguka kwenye mwamba. Kitu kikipanda hapa kitaanguka tu hapa juu, ili nikipanda mbegu hapa itaota. Imeanguka kwenye mwamba. Ili eneo litafurahi, akasema leo hili limekuja juu yako, lakini halitaota. Ili kitu kiote lazima kiingie kwenye mizizi ndani. Ili neno likuwe ndani yako, lazima liwe ndani yako. Lazima liote mizizi likae kwenye moyo wako. Kwa lugha rahisi, kama unapokea kila siku, unapokea kila siku na unasema kabisa hili neno lilikuwa la kwangu, lakini kesho unakuja vile vile, maana yake nini? Una moyo wa mwamba. Una moyo Ngoja nirudie. Labda hujanielewa vizuri. Anasema na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha. Leo nimebarikiwa sana. Yaani neno leo limenifurahisha. Yaani somo la leo yaani la kwangu kabisa. Umelisikia kwa furaha, umelipokea kwa furaha. Lakini limeishia tu hapo. Anasema na hawana